Doris Okello anainua maboksi haya kwa makini, anayeondoa kutoka ndani ya nyumba hadi nje ili maboksi yenyewe yapate kupigwa na miale ya jua. Kinachofuata, anachukua nguo chafu alizopania kufua, huku maboksi yake yakiwa ubavuni mwake. Ndani ya maboksi yenyewe ni watoto wake wawili ambao ni pacha, mmoja wa kike na wa pili wa kiume. Doris alijifungua tarehe 8 mwezi wa Disemba akipitia changamoto wakati wa kujifungua katika hospitali kuu ya Kenyatta.
Mtoto wa kwanza akatoka. Kutoka huu mdogo wake akabaki nyuma karibu dakika 30 hivi kama yeye hajatoka.
Huku mgomo wa madaktari ukiwa umechacha wakati huo, alilazimika kujifungua kwa njia ya kawaida ilhali alitayarishwa kujifungua kwa upasuaji. Madaktari wenye ujuzi wa aina hiyo wakiwa hawapo, hivyo basi kuhatarisha maisha yake na yale ya wanawe, lakini hatimaye kujifungua salama salmini.
Sasa Kenyatta nikakaa wiki moja na siku 2 nikiwangojea. So huu mkubwa hakuwa kwa condition mbaya, mdogo ndo alikuwa kwa condition mbaya.
Alipotoka hospitalini alikabidhiwa maboksi mawili aina hii, ndani akiwa na bidhaa 18 yenye umuhimu katika maisha ya bora ya wanawe. Maboksi haya yakiwa ndio hifadhi yao ili kujilinda na maradhi. Lakini kwa nini ni maboksi?
Toto Care Box is an incentive that is actually a box that has 18 essential items that are low packed and have high impact, that are aimed at having positive outcomes for mothers and newborns.
Kuna watu hawajiwezi. Ndio mtu atapata mtoto, utapata mtoto hana nguo, hana chochote juu pesa ya kununua hizi vitu haziko.
Mradi wenyewe ukiwa umeigwa na Lucy kutoka nchi ya Finland, walioweza kuyatumia maboksi haya kupitia serikali kama njia ya kuwapa motisha kina mama kujifungua katika vituo vya afya, hivyo basi kupunguza idadi ya kina mama na watoto wachanga wanaofariki wakati wa uzazi. Kulingana na takwimu za kitaifa za afya mwaka 2014 humu nchini, kila kati ya kina mama 1000 wanaojifungua, watoto wachanga wanaopata 39 hufariki, huku watoto walio chini ya umri wa miaka 5 52 hufariki kati ya 1000 kabla ya kutimiza umri huo kutokana na sababu kadha wa kadha. Japo nchi ya Finland zaidi ya bidhaa 100 huwekwa ndani ya kiboksi hiki, huku Lucy akianza kwa kuweka bidhaa 18 tu, hadi sasa akiwa amegawa maboksi 10 kwa kina mama kutoka sehemu tofauti.
Saa zingine unaweza enda kwa clinic, unaona chenye mzazi ameleta naye mtoto kwa clinic, unamhurumia, lakini juu huna uwezo, hakuna chenye unaweza fanya.
Mtoto anakuja na sahani yake. We want that kila mtoto atakuja na box yake.
Japo hakuna takwimu sahihi za kuonyesha endapo utumizi wa ubunifu huu wa kutumia boksi kama njia ya kupunguza vifo vya watoto wachanga humu nchini, huenda matumizi yake yakaweza kupunguza vifo hivyo kwa kiwango kikubwa. Saida Swaleh, Citizen Nipashe, Nairobi.